E bana, mimi naitwa Faruk Ngonyani. Hapa nilipo ni mtaa wa Ligula uliopo kata Shangani, manispaa Mtwara Mikindani. Moja mitaa ambayo ukishafika hapa basi bila shaka unaona mazingira jinsi ambavyo yalivyo. Hapa leo hii tumekuja kumtembelea bibie HUSNA kuweza kufahamu masuala mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi, ambapo pia tunatarajia kufanya uchaguzi huu ifikapo tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Ana mengi ya kuzungumza kama kundi la watu wenye ulemavu, kwa sababu kuna asilimia nyingi sana ya makundi haya hawajaweza kujitokeza kwa wingi kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti aidha ujumbe wa serikali za mitaa. Sasa tutazungumza naye hapa kuweza kufahamu labda changamoto kubwa ni nini inawafanya mpaka wameshindwa kujitokeza, aidha inawezekana kwa sababu tu ya baadhi ya watu hawawasapoti ama au wao wenyewe kutokuwa na hamasa ya kuwa viongozi.
Kwa majina naitwa HUSNA Hashim Mbewe, naishi mtaa wa Ligula.
Ligula pa kwema?
Ligula kwema.
Mambo yanakuwaje?
Mambo yanakwenda vizuri.
Wakati tunapiga story hapo niambia ni moja kati ya watu ambao ni mfanya biashara. Kwa kiasi gani biashara yako imeweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Nashukuru Mungu, biashara yangu inaniwezesha kupata kipato cha kuendesha maisha yangu ya kila siku.
Na umefanikiwa kuajiri watu wangapi kwenye biashara yako mpaka sasa?
Nimefanikiwa kumwajiri mtu mmoja.
Na unaenda vizuri, analipa fresh kabisa?
Ndio.
Bwana sawa, HUSNA, tupo kwenye harakati za uchaguzi na tayari tumeshaona fomu zimekwisha rejeshwa na wagombea hivi punde wataanza kampeni kwa mitaani kuomba kura kwa wananchi ili waweze kupata ridhaa ya kugombea nafasi ya uongozi. Kwako vipi hii, ulijaribu kuweza kuchukua fomu ama ilikupita kwa kiasi gani?
Sijajaribu kuchukua fomu na sababu ni kwamba napenda sana mambo ya biashara kuliko siasa.
Okay, unahisi kundi lenu kwa miaka hivi karibuni kwa kiasi gani umeweza kutumia fursa ya kuwa viongozi hasa kwenye nafasi hizi, aidha nafasi ya wenyekiti ama ujumbe kwa ngazi ya mtaa?
Kwa ngazi ya ukianza kusema kuhusiana na swala la kundi la watu wenye ulemavu na siasa, uhusiano kati ya watu wenye ulemavu na siasa umekuwa ni mdogo sana. Asilimia kubwa ya watu wenye ulemavu hawajihusishi kwenye siasa. Na sababu inaweza kuwa ni kwamba kuto kukubalika katika jamii, kupokelewa. Unajua watu wengi sana wanawachukulia tofauti watu wenye ulemavu. Kutokana mtu anakuwa ni mlemavu anafikiria kwamba hawezi kufanya mambo ya siasa, hawezi kuongoza, lakini ni jambo ambalo sio sahihi. Mlemavu ni mtu ambaye anaweza kufanya au kujihusisha na swala la siasa na anaweza kuongoza. Sasa hii inapelekea sasa watu wenye ulemavu kushindwa kujihusisha na masuala ya siasa kuanzia ngazi za mitaa, kwamba mtaa unampokeaje, unamchukuliaje, jamii kama jamii imemchukuliaje yeye. Kama ikimchukulia kwa kumsupport, naamini anaweza akafanyaje, akajihusisha na siasa.
Labda mlijaribu kama watu wenye ulemavu na mna chama chenu pia kipo, mnajaribu kuweza kupush hili jambo sasa ili sasa mwisho wa siku muweze kusikilizwa haya na kuweza kujitokeza kwenye nafasi za uongozi?
Yes, jitihada zipo na tuna viongozi wetu wa vyama, mfano chama cha TASI kuna viongozi, tunajaribu kuhamasishana wenyewe, na kwa sasa hivi naweza kusema mabadiliko kidogo yapo, kwa sababu ukifananisha ya zamani na sasa hivi kuna utofauti. Tunaona hata kwenye ngazi za kitaifa kuna viongozi walemavu, mfano Keisha. Ile inatuletea matumaini hata kwa watu ambaye tuko chini tu kuona kwamba tunaweza kufanya jambo fulani.
Unapoona mtu kama Keisha hajawahi kukuvutia wewe pia kuweza ipo siku na mimi nitachukua fomu ya uongozi na niweze kugombea nafasi ya uongozi?
Amenivutia.
Nini sasa maamuzi yako?
Najipanga.
Sawa, tuzungumzie pia kwenye iko chama chenu na mmejaribu sasa kuona kwa namna gani mnapambana na kupata hizo nafasi na mwisho wa siku basi muweze kuingia kwenye hizo system. Vyama vyenu kwa kiasi gani vinawasemea ili sasa mwisho wa siku haya mambo yaweze kumalizika na muingie kule ili sasa mambo yenu yaweze kusikilizwa na yapelekwe na yaweze kutatuliwa?
Kwa kiasi kikubwa vyama vimekuwa ni kama vinatengeneza connection kati ya watu sisi wenye ulemavu na serikali, watu wenye ulemavu na jamii. Kwa kiasi kikubwa vyama Vinatusaidia sana. Kivipi? Kwa kupitia viongozi wetu wanatuhamasisha watu wajaribu kufanyaje, kuchukua fomu na kugombea. Kwa mfano, siwezi nikamtaja ni nani kwa sababu ni kitu ambacho bado hakijafanyika, ila wapo watu kama watatu hivi wamedhamiria watachukua fomu ya udiwani.
Aha, kupitia chama chenu,
kupitia Chama cha Mapinduzi.
Au watu unaamini wakifanikiwa wataenda kupeleka changamoto zenu kwenye baraza madiwani?
Yes, kupitia wao wakafanikiwa wakapata huo udiwani, wao ndo watakuwa ni sauti yetu sisi, kwa sababu wao wanazijua changamoto zetu moja kwa moja, kwa sababu wao ni wahusika wenyewe. Mtu akifikisha ujumbe, mtu muhusika anaweza kuzibeba zile changamoto na kwenda kuzielezea vizuri zaidi kuliko mtu ambaye sio muhusika wa zile changamoto.
Kwa sasa kwenye masuala haya ya uchaguzi wa serikali za mitaa, mmejaribu kuweza kuangalia kwa kiasi gani mmejitokeza, aidha sasa kwenye masuala ya UDC huku kero zenu ziweze kuanza kusikilizwa huku chini na mpaka kule juu. Kwenye huu uchaguzi mmejaribu kuona sasa kwa kiasi gani watu wenu wameweza kukaa na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi?
Watu wapo ambayo wamejaribu kuwania nafasi mbalimbali kwenye uongozi, na tuseme tunashukuru serikali ya chini ya Mama Samia Suluhu anajitahidi sana kutu empower sisi watu wenye ulemavu. Unaona sasa hivi watu wenye ulemavu tunapewa sana kipaumbele. Kwa kutokana na vile vipaumbele ambavyo tunapewa na serikali, inatupa hamasa sisi watu wenye ulemavu kujiona kwamba na sisi tupo na tunaweza kufanya jambo fulani. Kama serikali imetushika mkono au inatushika mkono, kwa nini na sisi sasa tusiamke? Ndio unaona sasa hivi watu wanajaribu kujihusisha kwenye mambo ya siasa. Hiyo inakuwa inaleta faraja kwetu.
Sasa nini ambacho umeenda kuwazungumza wale ambao tayari sasa wamekwisha pata nafasi ya kuwania nafasi ya uongozi wenyekiti kuelekea kwenye uchaguzi tarehe 27? Wewe kama mhusika pia, endapo akipata chance ya kuwa viongozi, nini wakifanya kuhakikisha sauti zenu zinasikika na changamoto zenu pia zitatatuliwa?
Kikubwa ambacho unaweza kuwashauri watu ambao wameshaingia kwenye huu mchakato wa kugombania uongozi au kuwania uongozi ni kwamba watakapopata nafasi, kwa nafasi zao hizo hizo watakazokuwa nazo, wajitahidi kuwahamasisha watu wenye ulemavu nao pia wawe na hamasa ya kuwa kama wao. Lakini pia sisi tunaamini wao ndo watakuwa sauti zetu kwa serikali na watu wengine kama vile wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wao wapate sauti kutupazia sisi, kwa sababu wao wanazifahamu changamoto tunazopitia.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia hapo, HUSNA amefunga mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya biashara ambayo anaifanya, lakini pia kwa nafasi ya uongozi. Kwa hiyo ametoa wito hapo kwa mamlaka ambazo zinazohusika. Ukishaona basi watu wenye ulemavu wameshachukua fomu, basi tuwape nafasi ili na wao waweze kuwa na wawakilishi ambao watawakilisha kundi hili, na mwisho wa siku basi matatizo yao, kero zao ziweze kutatuliwa. Kutokea hapa mtaa huu wa Ligula, kata hii ya Shangani, hapa manispaa Mtwara Mikindani. Mimi ni Faruk Mwana Ngonyani.